Marufuku kuchukua vidole. Amen. Kabla ya kulala usimuite malaika wa ulinzi kwanza, mwite malaika wa usingizi.
Amen.
Unajua kuna watakatifu wengi wameokoka sawa, lakini wanalala usingizi wa maluweluwe, wanalala usingizi wa mang'amung'amu. Analala usingizi kama anapanda ndege usiku, lakini ameokoka. Lakini kuna wakati mwingine naona anapiga dawa za waganga wa kienyeji kule kwa mganga wa kienyeji. Ni kwa sababu unalala bila usingizi wa kushushiwa na nguvu za malaika. Biblia inasema malaika ni wasaidizi wetu. Katika kitabu hicho nilichokusomea Waebrania 1 mstari wa kuanzia 13 hadi 14, Biblia inasema hao ni wasaidizi wetu, wanakuja kukusaidia wewe. Kabla ya kuomba ulinzi, sema malaika wa usingizi njoo, nipate usingizi wa kimbingu, nisione maluweluwe, bali niote mambo ya kimbinguni katika jina la Yesu. Unaweza ukalala ukashangaa, unaanza kuona mambo ya kimbinguni, unaona mambo ya kimbinguni, wanaimba paradiso kule. Haleluya! Malaika wamevaa vizuri na wewe uko katikati yao, mnaimba, mnafanya mikono namna hii, uko na malaika, munaimba.
Amen. Amen.
Furaha iliyo mahali hapo sikwambie mtu, kwa sababu wakati unaomba uliomba kwanza yule malaika wa usingizi aje, yule malaika wa kuleta usingizi aje, alete usingizi ulio bora, sio amradi usingizi.
Amen. Amen.
Jambo la pili, baada ya hapo, ili ulindwe, kuna malaika wa kuleta usingizi, lakini kuna malaika wa kuleta ulinzi pale ulipo, ili usivamiwe. Kuna jini Makata, kuna jini Maimuna, kuna jini Mahaba. Kuna wanandoa wengi wakiwa wamelala, jini Mahaba linakujaga linamtoa mwanamke, linamweka pembeni, linakuwa la kike, linalala na mume wake. Kuna jini lingine linakuwa ni jini la kike au la kiume, linamtoa mwanaume, linamweka chini, linalala na mke. Ndio unakuta kule kwenye ndoto, kuna wakati unaota ndoto kama unashiriki tendo la ndoa na mtu ambaye unamfahamu kama mwingine haufahamu. Tafsiri yake ni kwamba ni dark spirit of the devil, yaani ni angel of the dark spirit of the devil, ni malaika wa nguvu za giza ambao ni majini. Mtu anashiriki tendo la ndoa. Sasa ili usishiriki uasi ule, unatakiwa kabla ya kulala, unatakiwa kumwita yule malaika wa ulinzi. Naye huyo malaika wa ulinzi anaitwa malaika Mikaeli. Akishuka, anashuka na upanga unaong'aa sana, unaokata kuwili kuwili, atakulinda usiku na mchana. Sikiliza nikwambie, ukiwa umelala pale, wale ni walinzi wetu malaika. Na kila mtu mmoja aliyeokoka ana walinzi zaidi ya 1000, anatembea nao.
Amen. Amen.
Wewe sio mtu wa kawaida. Ndio unakuta watu wakitaka kukuloga ulogeki. Watu wanasema huyu ni mlokole, ni mlokole lakini ni mchawi.
Kabisa.
Sio mchawi. Unalindwa na malaika wa Bwana. Na hao malaika ni wasaidizi wako. Usipotambua kuwaita, sikiliza nikwambie. Kuna malaika nimesema nini?
Wa usingizi.
Kuna malaika wengine wa nini?
Wa ulinzi.
Lakini kuna malaika wa business, malaika wa biashara. Unapokuwa kwenye genge lako pale, wachawi wamekuja wamesema petu petu, wamesema petu petu, hautafanikiwa. Nakwambia tunaloga, tunaloga. Ukifika pale usipomuita yule malaika wa biashara, unaweza ukashangaa kufika jioni hujauza hata mia. Unatakiwa kufika pale Biashara, malaika wa ulinzi. Malaika wa ulinzi, malaika wa nini?
Wa biashara.
Yule malaika wa biashara ndiye anayetembea na wewe. Unashangaa ukiwa pale kwenye biashara ananata.
Amen.
Unapouza, sikiliza nikwambie, unapouza unaweza ukajiona unauza wewe, huuzi wewe. Watu wana ile ya yule malaika aliyo hapa amekuweka sura ya mvuto usiokuwa ya kawaida.
Amen. Nampokea huyo malaika kwa jina la Yesu.
Unaweza ukashangaa,
Sema Baba tujue.
unaweza ukashangaa uko pembeni pale, mwenzako hauzi, lakini wewe unauza. Ni ajabu, wewe uko na malaika hapa bwana,
Yesu sikuachi.
anaitwa malaika wa mvuto. Anaitwa malaika wa nini? Oh, my sweetheart. Ongeza makofi na vigelegele. Yaani jamani, huyu ni malaika mzuri, na huyu malaika wa mvuto ni muhimu sana kudumbukia maeneo fulani, nitayaelekeza.
Amen. Amen.
Lakini kabla sijaelezea huyo malaika wa mvuto, lakini bado kuna malaika mmoja anaitwa malaika wa ndoa. Ndiye anayemfanya mwanaume awe na hisia na wewe, ndiye anayefanya kwa mwanaume akuone una mvuto, ndio asikie hamu ya tendo la ndoa. Yeye anaitwa malaika wa ndoa, anahusika na kuleta usalama kwenye ndoa, kuleta amani kwenye ndoa, kuleta furaha kwenye ndoa, kuleta mambo pam pam kwenye ndoa, kila kinachohitajika kwenye ndoa.
Amen.
Ongeza makofi mengi kwa Yawe kama unanielewa. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Sijui unanielewa.
Nakuelewa.
Halo, mambo safi.
Halo. Safi sana.
Mmewajua jinsi ya kuwatumia hao malaika wasaidizi wenu,
Tumejua leo Baba.
lakini pia niwafunulie kitu. Kuna ushuhuda nitautoa kesho, lakini huo ushuhuda nitashuhudia malaika wa matibabu anaitwa Dr.
Amen.
Angel. Dr. nani? Angel. Yaani ni doctor alafu ni angel. Yaani ni malaika alafu ni anatibu. Sio anatibu kila mtu, alimtibu Nyundo tu. Alimtibu Pastor Nyundo tu. Sielewi kuna mtu mwingine kama huko duniani alitibiwa na malaika. Nilipata neema ya kutibiwa na malaika. Sio kitu kidogo, nitashuhudia kesho vizuri. Haleluya. Lakini nakuombea kama baba yako ametibiwa na malaika, hata wewe utibiwe na malaika katika jina la Yesu. Nitashuhudia kesho. Mwambie jirani yako usiwe na wivu na baba yako kutibiwa na malaika. Mwambie kama unatibiwa na wakina nesi wa kawaida sawa, lakini yeye alitibiwa na malaika wa mbinguni. Haleluya. Sikiliza nikwambie, kuna wakati unaweza ukawaza mambo mpaka akili yako inagonga ukuta, sio? Na kuna wakati kuna watu wanawaza mpaka wanapitiliza, wanakuwa na msongo wa mawazo, sio?
Amen.
Sikiliza nikwambie, alafu unakuwa umewaza lakini hujapata majibu, sio? Kuna malaika anaitwa malaika wa communication.
Karibu we malaika kwangu.
Huyo malaika ni malaika wa mawasiliano. Ukiona umezidiwa jambo hulielewi, muulize.
Karibu malaika wa
Lakini huyo malaika yeye anachukua majibu hapa ya kwako anapeleka mbinguni, analeta, chukua majibu mbinguni analeta kwako hapa duniani.
Amin.
Nasema huyo malaika kazi yake, wewe unalia sana, Mungu, Mungu, anakuja anabeba yale maombi. Akishabeba yale maombi anapeleka pale pale mbinguni. Akishapeleka pale mbinguni, anasubiria Mungu mpaka ajaze yale majibu, anaondoka nayo kama kifurushi, anakuja kukuletea. Anaitwa malaika wa mawasiliano. Wazungu wanasema communication. Sema communication, usingate ulimi.
communication.
Sema communication.
Communication.
Haleluya. Na kuombea malaika wa mawasiliano Jina la Yesu. Na kuombea malaika wa mawasiliano aje kwako katika jina la Yesu. Leo tumeishi hapa na Mungu wa mbinguni.
Somo zuri baba.
Mungu awabariki.
Yafafanua malaika wa ndoa.
Malaika wa ndoa ashuke kwenu awalindie ndoa zenu. Msilale na majini, mlale na mume wako aliye halali. Usilale na mke feki, alale na mke original.
Amen. Karibu kwangu.
Wakija kumchukua mke wapigwe shoti.
Karibu wewe malaika kwangu.
Wakija walale wachukue mume wako wapigwe shoti.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Sema tam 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 tam.